Swali la kwanza nimeulizwa kwamba tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Arusha. Mimi niseme mkoa wa Arusha kwa maana ya viongozi pamoja na wananchi, maendeleo na mafanikio ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameyafanya kwa wakazi na wananchi wa Arusha ni makubwa mno. Fedha zaidi ya trilioni 3 katika miaka 4 ni fedha nyingi, lakini miradi iliyotekelezwa ni miradi mingi ambayo imeenda kugusa mioyo ya wananchi wa Arusha moja kwa moja. Sasa tukiulizana hapa tutamfanyia nini Mheshimiwa Rais, ni jambo moja tu dada yangu, tutamheshimisha Mheshimiwa Rais. Moja, kwa kufanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu, lakini zama zake zikumbukwe kwamba katika kipindi chake cha miaka aliyokuwepo madarakani aliacha alama chanya ambayo imegusa wananchi wa mkoa wa Arusha, kwa sababu tukisema leo tunamjengea chochote bado haitoshi, hatuna cha kumjengea rais, ila kuwatumikia wananchi wake kwa uaminifu na uadilifu na kwa kazi kubwa, nafikiri hiyo ni zawadi kubwa zaidi. Kwa hiyo ahadi yetu kwake ni kwamba mimi kama mkuu wa mkoa pamoja na wasaidizi wetu wote, kwa maana ya wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watumishi wa umma, tutaenda kusimamia misingi ya kisheria hasa katika kutekeleza majukumu yetu, lakini kuhakikisha maendeleo yanaenda kwa kasi, fedha za miradi zinazoletwa zisimamiwe kikamilifu, lakini thamani ya miradi inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Hiyo ni zawadi ambayo naamini hata yeye ataifurahia kuona kwamba amepeleka watu ambao wamefanya kazi na wananchi wanamheshimu na kumpenda kwa kazi ambayo wasimamizi aliowateua wameenda kuifanya kule chini. Kwa zawadi yetu kubwa kwa Mheshimiwa Rais, tutamlipa uaminifu na uadilifu katika kufanya kazi za utumishi wa umma.